اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu, Mola ambaye anatuwekea siku iwe ni ibra kwetu, na anaondoa miaka na karne iwe ni mawaidha kwa binadamu. Nashahidilia kwamba yeye ni mmoja, hana mshirika. Pia nashahidilia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Tunasomeshana wahyu min sharia, tunasomeshana wahi wa sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye anatuonesha wapi tutaweka vikanyagio vyetu na wapi tutaepusha vikanyagio vyetu. Kiumbe ambaye akisema tunalazimika, wala hakuna khiari kutii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tunakwenda kwenye babu dua istikhara ambayo inatupeleka moja kwa moja katika utaratibu wa maisha yetu. Tunaishi na watu wema na wengine sio wema. Tunaishi na watu wamevalia miili ya binadamu, lakini roho zao hazina utu ndani ya miili yao. Tunaishi na watu ndani ya dini wamo, lakini nje ya dini wametinga na wameweka kambi zao. Hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatuwekea utaratibu mwema kwa wale ambao au vile ambavyo tunataka kuvifanya, inafaa tutangulize mambo yetu na dua ya istikhara. Usije ukakanyaga kule ambako haikufaa upakanyage. Na istikhara ina majibu yake. Watu wengi wanatarajia majibu wayapate kwa sauti au majibu wayapate kwa amri ya Mungu, na wahi ulishakoma. Dua ulistikhara aliomba Mtume. Rawa Jabiru radhiyallahu anhu, Jabiru alipokea, Mwenyezi Mungu amridhie, hadhi jumla duaia. Alisema Jabir ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Jabir ibn Abdullah ambaye ana mafunzo mengi kabisa katika kitabu Janaiz. Kana Nabii sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikharata, Mtume alikuwa anatufunza dua ya istikhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio ana khiari ya kukuchagulia wewe, utangulizi fikira zako au mapendekezo yako au mapenzi yako kwa yale ambayo alikuchagulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal khiratu makhtarahu Allah. Khiari nzuri ni khiari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichagua kuliko khiari yako. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatufunza istikhara fil umuri kulliha kasura, kama jinsi alikuwa anatufunza sura katika sura za Qur'an. Qur'an ina sura 114, ndio mushafu umekusanya hizo sura zote. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faraka alhaya, alitoka duniani amewafunza Waislamu Qur'an. Kuna wale ambao alitoka wameshahifadhi yote, na kuna wale ambao walikuwa bado hawajahifadhi wakahifadhi baada ya kifo chake Mtume. Kama Ibn Abbas alikufa Mtume, Ibn Abbas alikuwa ameshahifadhi Qur'ani kuanzia Suratul Nas mpaka Suratul Hujurat.
Kwa hiyo yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafundisha Qur'an, lakini hivyo hivyo akawafundisha dua ya istikhara kama jinsi alivyokuwa anafundisha Qur'an. Kwa maana hiyo anaonesha umuhimu wa hili jambo. Unapotaka kutenda jambo lako, swali istikhara. Unapotaka kufungua labda bidhaa zako, swali istikhara. Unapotaka kuanzisha vitu katika vile ambavyo vitafaa maisha yako, swali istikhara. Hivyo kuchagua mchumba, swali istikhara. Kwa hiyo aliwafunza kama jinsi anafunza sura katika Qur'an. Fa idha hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn, yoyote ataazimia kufanya jambo mmoja wenu, falyarka rak'atayn, asali rakaa mbili, asali rakaa mbili. Thumma yaqul, kisha aseme, Allahumma inni astakhiruka biilmika, Mwenyezi Mungu mimi nakushauri unichagulie mwenyewe kwa elimu yako ambayo haikosei. Elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inajua hichi ni kizuri kwa kile ambacho anakichagulia yeye binadamu, hichi ni kizuri. Kuna watu walichagua kadhaa wakakuta huku ambako walichagua ndiko kubaya kuliko kule ambako waliacha kupachagua. Kuna mtu alikuwa anaishi na jamaa anaitwa Amru. Jamaa alikuwa na kipato kidogo, anamgawia na kummegea rafiki yake, tuchangie hichi, tuchangie hichi. Muda ukarepa, akaona sasa ya maisha ya mimi kuwa na megewa megewa, acha nitafute nafasi ambapo nitapata zaidi. Akahamia kwa mwingine. Watu sio hawafanani tabia, sio kila mtu anafanana tabia, sio kila watu wanafanana tabia. Kuna mtu ana tabia ya kutoa na kuna mwingine hana tabia ya kutoa, na wote ni binadamu. Alipokwenda kule kwingine akangoja akangoja akakosa, akamkumbuka Amru. Alipomkumbuka Amru ndiyo akasema maneno yake, atabtu ala amrin falamma hajartuhu wa ashartu aqwaman bakaitu ala amri, nimemlaumu Amri kisha nikaamua kumuhama, lakini nilipokwenda kwingine nikawa nimemkumbuka Amru. Na hii ni kwa vijana ambao mnapenda kubuni safari. Unaweza ukabuni safari ikawa kule kuliko kwenda ni pazito kuliko huko ambako uliona ni pazito. Wengi sana wamepoteza vyao, wameuza vyao. Namjua kijana mmoja mimi alinigombeza sana, niligombeza kweli kweli, na akanitumia watu ambao ni watu wana nguvu serikalini. Sababu ilikuwa dada yake aliuza vitu vyote ndani, akauza vyote, akauza kaparsela, wanataka kwenda ule wakati wa kusafiri safiri, akauza na carpet. Alipouza vyote anataka kusafiri, ndo amefunga. Sasa alikuwa amekata tiketi kwa mkubwa wangu hapa, nikabeba mzigo sasa, tumkamate huyu ili mkubwa wake apatikane. Na mara nyingi sana napenda kuhukumiwa kwa hilo, hata msikitini ambao anaongoza kaka yangu, watu wananijaji sana kuhusu hilo. Naambia kazi ambayo nafanya mimi ni tofauti na ile ambayo anaifanya yeye. Kwa ndugu zangu Waislamu, nilivyochunguza huyu ukali wake, mbona amekuwa mboko? Alikuwa katika wa aqrabul aqrabina ilayya, anafuata madarasa mashaallah, lakini siku aliziwiliwa, na yeye alikuwa na huyo mpango. Siku aliziwiliwa, aliniletea vikosi ma pick up na nini. Hiyo siku kaka yangu Sheikh Hassan akasimama, hakuna unampeleka wapi mtu ambaye hajafanya kosa? Hawatizama tu, sasa mimi mnanipeleka wapi? Sijui hizo tiketi eti niliwahi kukuona unaingia mle mwa ile ya Sheikh Hassan. Kwa hiyo kitu ambacho nilikiona na nikajifunza, aliuza hajajua huko ambako anaelekea kuna nini. Matokeo wakati waliziwia, sasa anarudi hana hata carpet ya kutandika ili alale. Nikakumbuka ili neno, atabtu ala amri falamma hajartu wa ashartu aqwaman bakaitu ala amri. Kwa hiyo usithubutu kuacha kitu mpaka ufanye istikhara. Unataka kusafiri, fanya istikhara.
Sio hivyo vijana? Kuna mtu anauza parsela kiujanja, unakwenda huko vinakataa. Kwa hiyo unaona ukirudi nyumbani jela inakuhusu, ulikosea mipangilio yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kumleta mtume na atufunze. Allahumma inni astakhiruka biilmika, Mwenyezi Mungu nakutaka ushauri, unichagulie mwenyewe kwa elimu yako. Wastaqdiruka biqudratika, na Mwenyezi Mungu nakuomba nguvu zako, au nakuomba unipe nguvu katika kupitia nguvu zako mwenyewe, uwezo niweze hili jambo. Kuna jambo unalipata na hauliwezi, na nielewa vizuri. Kuna jambo unalipata na hauliwezi. Kuna mtu anapata pesa nyingi na haziwezi kuzibeba, zinamshinda pesa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu niwezeshe katika hili jambo. Wasaluka min fadlika alazim, na kuomba fadhila zako kubwa Mwenyezi Mungu, fadhila kubwa, unipe hili jambo liwe fadhila, liwe lizuri, kwa sababu sio kila ambacho utakipata kinaweza kuwa kizuri kwako. Hapana. Kuna watu hivi sasa walipata mambo na wako jela, si wako jamani, dunia wakaishika kwenye mkono, lakini hiyo hiyo dunia ikawapeleka jela, au walifikia vyeo fulani hivyo hivyo vikawapeleka jela. Mwenyezi Mungu nipe fadhila kutoka kwako ambazo ni kubwa. Fa innaka taqdiru wala aqdiru, Mwenyezi Mungu wewe unaweza, mimi siwezi. Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila jambo. Wa ta'lamu wala a'lamu, Mwenyezi Mungu unajua, mimi sijui. Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi wa kila jambo, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anta allamul ghuyub, Mwenyezi Mungu wewe ndiye unajua elimu ya siri, al-ghaib. Kujua elimu ya siri hakuna yote anajua, ni mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakhtassa Allahu biha, Mwenyezi Mungu akawa amejipwekesha kwayo, hakuna yote ana uwezo wa kujua mambo ya siri, na hasa yakiwa yale matano ambayo aliyataja mwisho wa sura Luqman, hayo hakuna yote anajua. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu anajua kiyama kitasimama siku gani. Siku ni Ijumaa, lakini tarehe ipi na mwezi unaujua? Alafu mwaka wewe unajua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akajalia kiyama kitasimama siku ambayo anaitaka Allah. Usidhani kufa kwako ndio kiyama kitasimama. Kuna watu wengi anaona nikifa atafika anaanzisha hukumu ya kuhesabu watu. Utakaa miaka na umri, utakaa miaka na umri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ilmu ya siri. Usithubutu kuhangaika eti utampata mtu ana ujuzi wa siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abadan, hakuna mtu kama huyo. Sio mtu tu, hata viumbe vyote hakuna yote anajua ilmu za siri, ilmu ya siri. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kiyama najua lini kitasimama. Ibilisi wakati alishafanya yake, Mwenyezi Mungu alimuuliza kwa nini unafanya hivyo, na anajua majibu. Fa arada yuqima alhujja alayhi, akataka kusimamisha hoja dhidi yake. Kwa nini umefanya hivi? Akajibu, nimefanya hivi kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Ulimuumba kutoka katika udongo, mimi nilitoka katika moto, kwa mimi ni bora tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatunukulia hii picha. Kisha mwisho Mwenyezi Mungu alishampa laana, kisha mlani akamwambia teremka huko, na yeye alitoa maombi, andhirni ila yaumi yubathun, na mimi sana naomba hata kama umenilani, kwani nani aliniumba? Nani aliniumba? Nipe sasa muda mpaka siku ya kufufuliwa. Mwenyezi Mungu akaona ujanja mdogo. Kuna watu wanapangaga pangaga tu vitu twao twa ujinga ujinga tudogo tudogo, wanadhani kuwa wataudanganya umma.
Hivi kuwadanganya walimwengu ni vigumu mno. Ndio maana unasikia leo mtu alifanya kitu kabla ya miaka 6 anaumbuka leo. Aibu. Unapanga mikakati yako ya kutoa utawala wa Kiislamu na kuuponda, matokeo tunajua kumbe aliyofanya hivi ni kadha wa kadha. Kwa hiyo Ibilisi akaomba nipe umri, muda mpaka siku ya kufufuliwa. Mwenyezi Mungu akamwambia ila yaumil waqti maalum, siku hiyo mimi naijua ya kuchukua roho nafsi yako. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mungu ndiyo anajua mwisho wa mtu, hakuna mtu anajua mwisho wa mwingine. Haya mambo ya vitisho vitisho, sijui utakuwa hivi utakuwa hivi, hivyo ni kutokuwa na itikadi sahihi. Mwisho wa mtu Mungu ndiyo anaujua. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anajua mwisho wa mtu. Kuna watu walikuwa wanajua watafia Madina, wakaenda kufia katika nchi za wazungu, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu akasema, unajua ilmu ya siri, moja katika ilmu za siri ni kujua kiyama kitasimama lini. Mbili, Mwenyezi Mungu anajua kile ambacho kiko katika tumbo la mwanamke, hasa zile siku damu haijachanganya. Damu inajichanga na vingine na vingine, inageuka kidonge, inakuwa kinyama, kinyama kinaota mifupa. Ilitoka wapi hiyo mifupa? Allah ndo anajua. Ndiyo maana Mungu akasema hizo siku zote mimi najua mtoto ni mwanamume au ni mwanamke. Mwenyezi Mungu akasema wayalamu ma fil arham, anajua kile ambacho kiko katika tumbo la mwanamke. Kisha anajua mvua itanyesha lini. Meteo zinatudanganya kila siku. Juzi Burundi walikuwa wametangaza siku 10 mvua itanyesha. Ilinyesha ile ile siku, haijarudi tena. Sijui watatuambia nini mara nyingine. Zinatudanganya tawakuat. Kuna wakati wanapatia yuswadifuni, wanapatia kisha wakipatia wanasema tumepatia. Siku wakikosea hatuwasikii, sijui wanakuwa wamekwenda wapi. Mwenyezi Mungu akasema na nafsi haijui madha taksibu ghada, itapata nini siku ya kesho. Hakuna, si watu wadogo wadogo hatujui tutaingiza ngapi, tutatoa ngapi, hatujui. Kuna mtu alisema yakipata, kabla hajapata pesa mawazo yake yanakuwa ni mazuri tu, acha azipate sasa. Kabla hajapata pesa mawazo ya kujenga, ya kufanya kazi nzuri yanakuwepo kweli kweli. Sasa acha azipate. Na kuna mwingine alizungumza, mimi ninapopata pesa ndo misiba na mitihani yote inafanya selection inakuja. Dada ameumwa, mtoto ameungua, vyote vinakuja kwa yule ambaye amepata pesa. Na huu ndio utaratibu wa Mungu. Angeleta ile mitihani na misiba wakati hauna, wewe ungefikiri ungekuwa nani? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nafsi inajua wapi itafia, nafsi haijui wapi itafia. Kuna mtu anafia hata kwenye ndege, maskini yuko kwenye ndege na anakufa. Kuna wale wachezaji wa mipira wanafia kwenye mipira, umo umo kwenye mipira. Lao wasingecheza hiyo siku mngemalizia lingine, na hilo halipo, hilo halipo. Hapa ndipo mtaona wadaktari wanakuambia, unajua kuna wakati mtu anapata mishipa inajaa hemo sijui nini mafuta na nini, anafika anapata na stroke, anaanguka chini, ndio anapata ulemavu au shalal au na vingine. Sa wachezaji inakuwaga kuwagacho tena, wakubwa wakubwa wanacheza wanakimbia kweli, hayo mafuta yametoka wapi? Na kila siku ndo kazi yao. Allah subhanahu wa ta'ala anauelimisha ulimwengu. Allahumma, anaomba Mtume, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa maashi wa aqibati amri. Mwenyezi Mungu, ukiwa unajua kama hili jambo ni bora kwangu katika dini na pia maisha yangu. Waislamu, dini na maisha vinakwenda sambamba, kwa sababu ukiharibu dini na maisha yako yanakuwa hatarini, na hata ukiharibu maisha na dini yako inakuwa hatarini. Kuna mtu anaharibu maisha yake mwenyewe, hataki kufanya kazi na ana uwezo wa kufanya kazi. Kuna mtu anaharibu maisha yake mwenyewe, pesa ambazo angezila siku kadhaa anazichukua zote anazila na kuwaita watu, kila mtu achukue kinywaji, mimi nitalipa. Wapo watu kama hao. Kwa ndugu zangu Waislamu, kula vizuri kunahitajika, lakini kwenye israfu marfudun fil islami batata. Uislamu umekana na umekataza kitu kama hicho. Uislamu umekataza israfu, na israfu inakuja katika vitu ambavyo ni mubahat. Ukila sana inaitwa israfu, lakini ukinywa pombe sana inaitwa tabdhir. Umenielewa? Ukila sana chakula cha halali inaitwa, ukinywa pombe sana, kuna mtu analewa na analewa lewa kweli kweli, amekunywa, hii inaitwa tabdhir. Mwenyezi Mungu amesema innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wenye kufanya israfu hasa katika israfu za haramu ni ndugu wa shetani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dini na dunia vyote vinakwenda sambamba, na ndiyo maana vyote vina herufi moja na asili moja. Dunia na dini vyote vina herufi moja na asili moja. Anasema Mwenyezi Mungu, ikiwa hili jambo ni bora kwangu katika dini yangu na maisha yangu, maana kuna jambo linakuja kuwa bora kwako katika dini, kama kuwa shekhe ni bora, lakini inaweza kuharibu maisha yako. Huyo huyo shekhe wako kaharibu na maisha yako, si mnajua wako watu wameharibu maisha yao hivi hivi. Unakula haramu hata dasini, unatapeli watu na unajisifu kwa watu unakulaga haramu. Kuna mtu anapitaga pitaga kwenye magenge, nadhani mnamjua, anasema mimi naiba kweli, na wengine mbona waseme wanaiba? Wallahi ma akaltu harama, sijawahi kuiba cha mtu. Anapitaga pitaga kwenye magenge huku na huku na anasema mimi naiba, na wao waseme kama wanaiba. Wallahi, ona gisi mtu anakwenda kujichongea kwa Mungu. Mengi magenge alishapita, mimi siwani. Mara nyingi akiwa penye niko ni vigumu sana. Kwa nini? La yastamilu fahlani fi khadhin illa ahlaka ahaduhuma al-akhar, ng'ombe mbili haziwezi zikakaa nafasi moja. Anawaambia watu mimi naibaga, na wengine waseme kuwa anaiba. Allahu musta'an. Kwa mtu anaharibu maisha yake. Waqibatu amri, na Mwenyezi Mungu, mwisho wa jambo langu hili nataka nilijue ni lizuri au la. Jambo linaweza kuwa tamu mwanzo likamaliza vibaya, likamaliza vibaya. Jambo lako linaweza likashamiri. Vijana wengi walipata pesa katika ayamul madiyat, siku ambazo zimepita, kuna vijana walitikisa mji. Mtu anapata pesa, ananunua magari na nini na nini, lakini mwisho wake sasa uko wapi? Mwisho sio mzuri. Kwa hiyo Mtume akawa ametuambia dini na dunia na akhera. Hapa ndipo alikuwa akiomba dua, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, Mwenyezi Mungu jalia dini yangu iwe nzuri, kwa sababu ndo lengo langu kuu. Sababu ukiwa na dini ndo lengo kuu. Kwani tuna lengo lingine lipi? Dini. Hata wafanya makosa wanamuombaga Mungu, Mwenyezi Mungu, hata kama nimefanya makosa, lakini mimi najua kuwa wewe ndo Mola wangu. Kisha wa maashi na maisha yangu. Maisha ya mtu ni muhimu ndugu zangu, na mtu ataulizwa maisha yake, mnajua siku ya mwisho uliishi vipi? Kuna mtu anaishi maisha ambayo Anakwenda kumzingishia Mungu kuwa Mungu ndio kamkadiria hiyo maisha. Alijua Mwenyezi Mungu kama utaishi hivyo, lakini hajakutaka uishi hivyo. Mtu anavuta bangi kweli kweli, unavutia nini bangi? Anavuta bangi. Kuna mtu anakula miraa usiku kutwa nzima anatafuna. Utafanya kazi gani sasa wewe? Uko unatafuna tafuna tu. Haya yote ni kuharibu maisha yako. Kuna maisha pia ni sehemu katika dini yetu tuyaboreshe. Allahumma atina fi dunya, Rabbana atina fi dunya hasana, Mwenyezi Mungu tupe katika dunia mema mema. Dunia ikiwa nzuri na dini ikiwa nzuri ambayo itakupeleka kwenye akhera, ndo malengo, ndo malengo. Na ndiyo maana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma baadhi ya mitume wakawa wafalme na pia wakawa mitume, wafalme na mitume. Au qala, au alisema shakun firawi fi ajili amri wa ajili, Mwenyezi Mungu jalia jambo langu liwe lizuri, yani dini yangu iwe nzuri na maisha yangu na mwisho wa jambo langu hili hivi sasa na mustakbali na hapo baadaye. Hapo baadaye kuna mtu utaulizwa, mtu anaweza akawa anakuambia kabla ya miaka 5 alikuwa na miliki zaidi ya milioni 600. Ukimwona hivi utasema subhanallah, wewe ilikuwaje? Mwenyezi Mungu atujalie tumalize kwa wema na tuwe na maisha bora mpaka mwisho wa uhai wetu. Faqdurhu li, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba uniwezeshe katika hilo jambo na ulikadirie vyema. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun fi dini wa maashi wa aqibatu amri, Mwenyezi Mungu ukiwa unajua kuwa hili jambo kuna shari katika dini yangu, kuna jambo linakuwa ni shari katika dini. Hivyo hivyo unaweza kuwa shekhe lakini elimu yako ikawa ni madhara katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wengi ambao walikuwa ni wanachuoni wakawa ni wanachuoni ambao walidhuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa shari katika dini na pia maisha. Kuna jambo ukikaa fasi linafika linadhuru hata maisha yako, linadhuru maisha yako. Ulikuwa na maisha yako labda mazuri, lakini kwa sababu hili jambo limekufikia au wewe mwenyewe umekwenda kukaa katika lile jambo, matokeo linasababisha madhara katika maisha yako. Wa aqibatu amri, na mwisho wa jambo langu ili Mwenyezi Mungu nijue litakuwaje. Au qala, au Mtume alisema fi ajili amri wa ajili, hivi sasa na baadaye, ili jambo langu na kuomba kama kuna shari Mwenyezi Mungu niepushe. Mtume akasema fasrifu anni, Mwenyezi Mungu liondoe na uliweke mbali na mimi. Wasrifni anhu, na mimi niweke mbali na hilo jambo. Waqdur li khaira haithu kan, Mwenyezi Mungu nikadirie na uniwezeshe ubora wake popote ambapo litakuwa. Thumma radini bihi, Mwenyezi Mungu niridhie kwalo. Waisama hajatahu, alafu anafika anataja, analitaja hilo jambo, kama ni safari, kama ni kuoa, kama ni kuanzisha kazi, kama ni kadha wa kadha. Lakini leo wamebadili binadamu, anakwenda amepata nyumba, matokeo anaitisha watu wanasoma dua, mimi sijui wanamtoaga wapi. Ukianzisha kazi wanakuambia mbona hujafanyisha dua, mimi sijui vinatoka wapi. Hii hadithi infarada bi Imamu al-Bukhari, Imamu al-Bukhari aliipokea mwenyewe. Hadithi infarada bi Imamu al-Bukhari, Imamu al-Bukhari aliipokea mwenyewe. Kwa hiyo musannifu amezungumza hadithu al-istikhara, hii hadithi ya istikhara, wa annahu yushrau lilmar'i, ni sheria kwa binadamu, Unapotaka kufanya jambo lako, unapotaka kuhama nafasi kwenda nyingine. Umenielewa jamaa? Lakini sisi tunakurupuka, kisha tukishamaliza tunakwenda kumlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bado hatujafanya nini? Hatujamshaurisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atuchagulie. Hizi nyakati najua kuna watu waliniomba niwagawie mirathi, lakini nilikataa. Hii si gawa. Tokeni. Nilimuuliza kijana, mbona umekuwa mkali? Unaona wewe alinifuata sana. Sheikh, tunakuomba tugawie mirathi ya kwetu. Nikamwambia sawa. Tunakuomba sawa. Lakini kamuuliza unataka nini kwenye hiyo mirathi? Sasa mimi nataka kujiondokea zangu. Yaani unataka hizi pesa uondoke? Akasema ndio. Nikamwambia mimi sitogawa. Alikwenda kwa shekhe mwingine akamgawia, ni sheria kugawa. Walivyogawa wakauza kwao maskini. Kinamu. Walivyouza kwao akachukua mtu akamwambia mimi nakufikisha. Na wote ni waongo maskini. Waleta mimi nakufikisha. Kuna watu ni wajanja kweli kweli. Akampeleka Uganda, akamwacha hoteli, akaondoka. Vijana wengi wameumia kupitia haya mazaim, madai, wanaharibu maisha yao. Changanya na zako Abdallah. Hivi huyu ambaye anataka kufikisha yeye hataki hizi pesa. Kwa nini usimwambie nifikishe nikupie huko huko? Ha? Kwa nini usiseme hivyo? Kinakwambia hapa mimi wangapi mimi nishafikisha? Wengi tu sana. Unakwenda wewe. Unachukua pesa yote ya mirathi unampa. Na kuna wengine waliziacha gari za watu kwenye maponi huko zimeziwiliwa, wakaondoka. Shida mipaka hawajavuka au hawajatoka nchi jirani. Kuna mtu hapa hapa juzi ameniambia nitafutie watu 9 niwapeleke Kinshasa. Nikamwambia unawapeleka Kinshasa ndio. Kisha wafanye nini? Akanambia wote nitawafikisha Portugal. Nikamwambia kadhabta, huko Mungu. Acha kufanya hivyo. Anatumia jina langu ili watu wapate kuja. Nikamwambia kawatafute mwenyewe. Mwingine nikamwambia wewe unaelekea kwenda jela. Jela inakuhusu mimi ninavyokuona. Amependeza kama maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekuja ananiambia hapa Quartier Miroir kuna mama mmoja amepata burse 30. Nikamwambia kutoka wapi? Nikamwambia Saudia. Hizo burse. Nikamwambia zina majina? Akasema hapana. Nikamwambia sio burse. Hakuna burse ilishaka kuja haina jina. Hapana shekhe, huyo mama wewe mwenyewe ukimuona unaona kama hawezi akasema uongo. Nikamwambia ndio waongo jinsi wanapokuja. Anataka kuonana na direkteri wa masomo. Nikamwambia anataka kuonana na mimi yeye. Kwa hiyo nifanyeje? Mkute pale shekhe. Nikamwambia kwa nini mimi asinikuti kwangu? Maana wakati nitamkuta kwake kuna mengi ambayo ameandaa na mazingira ya kupotosha watu, mimi siyajui. Anikute humu. Aligoma kuja. Lakini nilimwambia ule ndugu yangu anaitwa Hassan, naona jinsi msaga unakwenda. Unakwenda vizuri. Wanafunzi wangu waliwatikisa kidogo, nikawarudisha, waligoma. Najua masala ya maisha nayo ni shida. Nilitumia nguvu zote wakagoma. Kila mmoja atatoa 3 milioni. Wanafunzi 30. Wazazi wananipigia simu na wakataza hicho kitu hakiko duniani. Wazazi wanasema Sheikh, kwa leo tunakuomba utusamehe. Ule kijana anawaambia unaona hata direkteri anayajua, wakinipigia simu na mimi nagoma. Ni makosa hakuna.
Hivi wako katika karibu na katedrali ndio penye wako. Nikamwambia subiri siku zako. Ananiomba, unawaambia waambie wanafunzi basi wasitishe kunishambulia. Wamenifikisha katedrali, mnapajua katedrali? Mnapajua nyinyi? Ndio penye niko, naomba, nimeomba simu. Nikamwambia utakaa huko ila yaumi ubathun. Nilikwambia ule mama sikumuona, lakini alikuwa anazungumza lugha zote mnazijua. Ona jinsi walivyo. Anazungumza Kiingereza cheupe, Kifaransa cheupe, alafu ana zile gari ambazo ni hama. Kumbe wanakuwaga wanazikodi zile. Hii dunia ni mbaya sana. Anamwambia nimeonana na ministri wa Saudia. Nani huyo? Wa elimu, jina lake. Pale ni nyumbani, niambie jina lake. Kwenye simu hapo. Mimi naona sasa huyo hiyo vitu vyake ni virefu, acha niachane naye. La ajabu huyo mama anasema Kirundi kizuri, Kifaransa kizuri, Kiingereza kizuri. Aliwachukua wale watoto milioni tatu tatu zote, watoto wa maadi 30. Wananjia, tunafanyaje sasa? Nikamwambia nendeni, zimesha kwenda hizo. Tena nikisikia sala, unaona mke wa ule jamaa ameshafika katedrali kule, anakuja tusaidie watoto wako. Nikamwambia kitu ambacho naweza nikakifanya, naweza nikamwambia wamsindilie kule kule, afike kule kule, yadaka ukata wafuka nafaka. Ndugu zangu Waislamu, yote haya mambo najim an adam al-istikhara yanakuja kwa sababu ya watu kutokumshaurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana kama kijana, mtu anakuomba dala elfu, dala elfu, siku tatu nitakuwa nimesha kupeleka nafasi fulani. Hivi mnasikia hizo franga kuzipata wepesi wepesi? Mnajua kazi jinsi ina. Mimi sijui kama mnaelewa kazi jinsi inachokesha. Unaenda kugombana, unauza kwenu, matokeo unakuja kumlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, mtu ananiambia nataka kuwapeleka Kinshasa. We Kinshasa unafikiri kuna ma PhD mangapi watu wamesoma kule? Wako wanawaza jinsi watakavyotoka. Ha? Hiyo nchi ambayo mnaisikia. Watu walisoma mpaka inabaki bunge lao ni kukosoana tu, moa ambazo zinatumika kwenye bunge. Elimu kubwa. Wako wanatafuta jinsi watakavyotoka. Ni wangapi? Kama ni ujanja wanakuzidi mara 15. Kama ni maisha kupigika wamezidi huko, wameisha kweli kweli. Hapa waki pesa ambayo wanatumia zaidi ya dola. Maisha yanawasumbua. Eti uje huku na mimi nataka kuwapeleka Kinshasa, kisha niwachukue Kinshasa niwapeleke Portugal. Aje? Unaona ambasaderi ni mwenzangu, kwambia wewe utapeli. Yote haya ni kutokufanya istikhara. Istikhara ni sheria. Ayatia biha fima yahumuhu min al-umur. Ni mtu kuileta kwa jambo ambalo wewe unataka kulitenda katika mambo yako, wama yuqaddimu alayhi min almasalihi walhajat, na utangulize katika hilo jambo lako ambalo ni maslahi yako na haja ambazo unazihitaji, wala siyama ma kana yaj'alu aqibatahu wa yataraddadu fihi, na jambo ambalo haujui mwisho wake na bado ukingali njia panda, haujui chukue hili na lile, haujui chukue hili na lile. Mmenielewa vizuri? Juzi juzi nimemwambia mwingine barabara haina, bwana mimi nakwenda Swiss. Una visa? Haa, sina. Nishapata. Akanambia hapa wananipigia, wamenikatia tiketi. Unatoka na Ethiopian, Addis, Istanbul, Swiss. Nikifika hapo nazama mimi. Nikamwambia pesa inakwenda hiyo. Hiyo pesa inakwenda. Akagoma. Alipotoka pale anataka kwenda Istanbul, wanaiona ticket. Ticket sawa.
Mwisho wake ni Swisse, visa iko wapi? Akarudi dala 1200 zimeondoka. Nikamwambia unaona sasa, ukimuona nyani mzee amekwepa mishale mingi, umekwenda kutupa pesa hivi. Nimemwambia ili uweze kumudu maisha, maana utachanganyikiwa. Fungua mama ntilie mwenyewe, katika mama ntilie yake ametubu na amenyooka sasa. Mama ntilie anauza mwanaume. Nikamwambia hapo kazi inakwenda vizuri. Waislamu, hapa kuna haja ya kufanya istikhara katika mambo yako ambayo haujui kipi utakachochukua. Fayati bihadhihi salati alazima mufawwidan amrahu ila Allah mutawakkilan alayhi mu'tamidan alayhi wahda. Alileta ili jambo lake kupitia isala kubwa, akiwa amewekeza mambo yake kwa Mwenyezi Mungu na kumtegemea Rabbul Izza, pia na kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndo muweza wa hili jambo, raji alkhaira, kwa kuwa anataraji khairi fi amrihi min rabbihi, kwa hili jambo lake la Mola wake. Wangapi walishakwenda kwenye ukimbizi, wanaambiwa tutakuweka sijui kwenye nini, leta mia kadhaa, mtu anauza, mimi tayari dosie imeshakuwa tayari, nitakupeleka kule, ni wapi huko Dilarje kule wanakunywa dawa, ni kunywa tu, wanakutoa chumbani wanakupeleka, anakwenda anakaa huko chumbani, amemchukulia maison de passage, anakaa, hawaoni tena. Matatizo ni yale yale. Wa makhaba man istakhar, hajapata kuingia katika hasara au kujutia yule ambaye alifanya istikhara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unafanya istikhara na Mwenyezi Mungu. Nimeona binti mmoja nilikuwa namsomesha zamani, wana swadhiri, alifanya istikhara. Istikhara yake ikamuonesha aolewe na huyo mume yake yeye istikhara. Alipokwenda kunionyesha ule jamaa, alikuwa amevaa sheni huku, ametoboa pua, mwanaume katoboa pua huku, katoboa sikio. Nikamwambia kweli istikhara imekuonesha? Akaniambia ndio, lakini alinipigia simu, wallahi iko nchi ya nje, nikisema mtamjua hapa hapa jirani jirani. Alinipigia tumeshaachana. Nikamwambia ilikuwa ni lazima muachane, ilikuwa ni lazima muachane. Waislamu, ma khaba man istakhara, hajapata fedhea yule ambaye amefanya istikhara. Lianna man fawwada amrahu ila Allah, yule ambaye ameweka jambo lake kwa Mwenyezi Mungu, yakunu qad fawwada amrahu ila man biyadihi tasrif al-umur, ni kwamba ameweka jambo lake na kulipeleka kwa yule ambaye yote mambo yanazungukia katika mikono yake Rabbul Izzati wal Jalal, yote yanazungukia katika mikono yake Rabbul Izza. Qala ta'ala ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika lahu la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kile ambacho anawafungulia watu katika rehema zake hakuna yoyote atafunga. Wangapi walishapata maisha mazuri na tunao hapa, na wangapi ambao walipata maisha mazuri wako huko, na wangapi ambao walikosea huko huko ambako mnawaita mna majina mengi ambayo mliweza kupatungia. Wangapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifungua hakuna wa kufunga. Wama yumsiku fala mursila lahu min ba'di. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho amekiziwia hakuna wa kukiachia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiziwia jambo hakuna wa kuliruhusu. Ndio maana watu wanakimbizana, wanapotosha umma, wanaharibu eti kwa sababu fulani amepata. Utakufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtakaye kwa wakati anautaka. Mimi namjua kuna kijana aliishi Dubai katika zile siku hizo, walikuwa wanaishi vijana wetu vizuri, mashallah, wana mema walifanya.
Na sipendi mtu akuwa anazungumzia tu vibaya vibaya. Wana misikiti mingi walijenga hawa vijana. Kwa nini tumuone yale ambayo walifanya katika salbiati ya muoni mazuri yao? Miruwaru walijenga msikiti, kule Kibengo walijenga msikiti, wana mengi walifanya. Waislamu yalikaa huko ule wakati, wallahi mambo yalikataa, anafika Burundi ndio akafunguka. Ni katika matajiri wakubwa wakubwa ule kijana. Mungu anajua wapi atafungua kwa muda upi ambao anautaka Rabbul Izzati wal Jalal. Wa huwa al-azizul hakim, Mwenyezi Mungu ndio mwenye izza na hakim, yadau al-umura fi mawadhiha. Hakim anaweka mambo nafasi yake. Usimlazimishi Allah akupe wakati we unataka, atakupa wakati anautaka Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, haya ndiyo mafunzo alituachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi al-istikharatu allati manna Allahu biha ala ummati al-islam jaat iwadan li hadhihi al-umma amma kana alayhi ahlu al-jahiliya min al-istisqa'i bil azlam. Hii istikhara ambayo mnaisikia imekuja kama badala, iwadan, badala ya kile ambacho walikuwa kikifanya Mtume, yani katika jahilia, wakati Mtume hajapata utume au wakati wao hawajawa Waislamu, walikuwa wanafanya istisqa, al-istisqam bil azlam. Istisqam bil azlam ni kuchukua chungu au chombo kimefunikwa, unaweka karatasi tatu, fanya, usifanyi, nyingine bubu, kisha unamleta mtoto anazungusha, kisha anaweka katika sanamu hichi chombo. Ukiingiza mkono ile karatasi utatoa, ikisema fanya, yani safiri, unasafiri, ikisema oh, oh, unasikia? Ndio istisqam bil azlam. Walikuwa wakifanya hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu akikataza kitu lazima alete badala. Alikataza riba, akaleta biashara, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakati anafungua Makka tarehe 20 mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa 8, aliingia ndani ya Kaaba akakuta wameweka picha ambayo waliitunga wao wenyewe na kubuni katika vichwa vyao ya Mtume Ibrahimu, wa huwa yastasqim bil azlam, yuko anafanya ushirikina. Alikasirika Mtume akasema, wallahi ma kana li shaykhina yastasqima bil azlam, na hapa mzee wetu hakuwahi kufanya ushirikina. Na hii ni aina ya ushirikina. Wanafanya tirash kisha wanapeleka kwenye sanamu, eti sanamu litachagua. Kwa hiyo ule mkono ukidondokea katika karatasi yoyote, wanasema sanamu ndio iliupeleka ule mkono. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo istikhara ikaja iwadhan, ikawa ni badala ya nini? Ya alistisqam bil azlam allati kanu ya'malu yafalunaha min ajli ma'rifatin, walikuwa wanafanya kwa sababu wajue rabihatin au khasiratin, wajue kuwa kuna hasara au kuna kuomba, kuna hasara au kuna kuomba. Na hichi kitu biashara inakataza. Biashara yoyote haikubali mambo mawili, hiyo biashara haifai. Nimekupa milioni 1 kwa kila mwezi utakuwa unaniletea milioni 1 na laki 2, sheria haikubali. Nini? Kwa sababu alghunmu bilghunmi, kila biashara ambayo imeruhusiwa na Mungu lazima ikubali kuomba na kufaidika. Ndiyo maana zile na soko za mitandao wanaitaka QNet nadhani haziruhusiwi kwa sababu hazikubali kitu kama hichi. Namchukua mimi nakwenda kutoa 200,000, kisha namleta na huyu analeta 200,000, na anaenda kumleta mwenzake analeta 200,000, hivyo wanakwenda, mimi wanakuwa wananiongeza ongeza mle. Haikubali kuomba. Lakini uzuri wa bahati hapawagi mwisho, na ndio maana serikali zinapiga vita. Tunataka tuone mwisho. Wanakwambia kuna mtu Tanzania ishakuwa tajiri mkubwa aloe. Wanaambia siku moja nilikwenda nikawasikiliza, nikamwambia mimi nataka nimuone Mrundi alishakuwa tajiri, yuko wapi? Oya, kuna mtu Marekani amefungua kiwanda kwa sababu ya aloe. Nikamwambia usicheze na akili yangu, Marekani amefungua kiwanda. Nikamwambia hadha haram. Nikamwambia Waislamu mimi natoka, lakini nakuhakikishieni hii ni haramu, kwa sababu kila biashara lazima ikubali alghurmi bilghurmi, ikubali kuomba Na kufanya nini na kufaidika. Kwa ndugu zangu Waislamu, fawaqa Allahu ahla alislam min hadhihi aljahiliya, Mwenyezi Mungu akawaziwia Waislamu na huyu ujinga. Ni ujinga. Huwezi ukafanya biashara tu kila siku eti unategemea ifaidike. Hiyo haikubaliwi katika dini, ni ujinga. Fa idha hamma almuslimu bi amrin au sha'nin min shu'unihi fazia ila hadhihi salah, akihitaji Muislamu jambo lolote katika haya mambo inafaa akimbilie katika hii swala, iswali faiswali rakataini multajian ila Allah, asali rakaa mbili amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yadu aqiba sala, mwisho wa swala bihadhi dawati mubaraka, mwisho wa swala aombe hii dua ambayo ina baraka kubwa, allati kana yamaluha iyaha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, yamaluhum allati kana yuallimuhum iyaha an-nabii sallallahu alaihi wasallam kama yuallimuhum sura, dua ambayo alikuwa akiwafunza Uislamu kama jinsi alikuwa anawafunza sura katika Qur'an. Sasa mimi nataka niwaulize nyie ambao mnanitazama, hii dua mnaijua? Ipo? Anasema anaijua, walillahi alhamdu wal minna. Lakini itakuwa ni vyema binadamu kuijua hii dua, kwa sababu tuna mengi. Una binti utaoza, kuna mtu anakuja na picha ya sahaba Abu Bakr Siddiq na roho ya Firaun, anakuja kwa binti yako. Sote tuna mabinti, nani ana binti? Hata mimi nina binti na wewe una binti, una dada. Sawa. Juzi juzi nimepita barabara ya sita, mtu akamwambia Job, nimeshasikia binti yako. Nikamwambia madha fiha, kuna nini? Akanambia naanza kuchukua haji. Akasema hivyo hivyo kwa Kiarabu. Booking. Nikamwambia ahlan wa sahlan, nenda ukahifadhi Qur'ani, uko nakuja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizo dua zinafaa mtu kuzitumia. Mtume alikuwa anawafunza Waislamu kama jinsi alikuwa anawafunza Qur'an. Mima yadullu ala idhami sha'ni hadhihi dawati min jiha, dalili ya kuwa hii dua ina nafasi kubwa, ni jambo kubwa, ni dua kubwa katika njia fulani, katika upande fulani. Wa idhami sha'ni hifdhiha bi alfadhi thabita, na hivyo jambo lake ni likubwa kwa yule ambaye anahifadhi, kwa sababu maneno yake yalipatikana ni thabita, yamo katika Qur'an. Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min jihati ukhra, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika upande mwingine. Fahadhi dawat adhima yanbaghi an yakuna almuslimu dha inayatin biha min jihati thalatha, inafaa binadamu hii dua ajitamu kwayo, aichukulie nafasi kubwa kupitia pande tatu. Upande wa kwanza ni kuihifadhi kama jinsi Mtume kama jinsi ilivyotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min jihati fahmi maaniha wa madlulatiha, na hivyo kujua maana yake na lengo la dua. Lengo la dua ni kuiomba, unaomba kabla ya wewe antataallaq. Kuna mtu anaomba alishapenda, hakuna hicho kitu. Ukishapenda ukiomba, nafsi inabaki pale pale, maana mapenzi yana tabia ya kumfunga mtu asioni. Busainatun qalat ya jamilu arabtani faqultu kilana ya jamilu murid. Wewe unapenda sasa, kisha unasema ngoja niombe dua nione kama ni mzuri. Ni mzuri tu kwa sababu mapenzi ishakuonyesha kuwa ni mzuri. Lakini kabla hujaingia, mimi nataka kwenda kwa fulani, omba sasa hiyo dua ndio uende. Lakini ulishaingia, ulishaonekana, ulishazoea, kisha unataka kutoka, utatokaje? Hautoki. Kabla hujatenda, hapo ndipo utafanya. Hujaingia kwenye biashara, hapo sasa umwombe Mwenyezi Mungu akuoneshe biashara ambayo utakayoifanya. Lakini ulishaingia, sawa, ukaona uhondo wa hiyo biashara, unatokaje sasa? Na biashara za haramu ambazo watu wanazifanya ziko mjini kweli kweli. Unakwenda unafanya haramu, unakwenda unafanya haramu.
Za haramu. Na kuna zingine ni mushabbiha, zinafanana lakini huwezi ukajua uharamu wake mpaka umuulize mpaka uulize man tamakkana fiha, yule ambaye alibobea katika biashara za haramu. Ndio kama biashara ambazo hazikubali kuomba. Kuna vijana wa mjini wako hapo mafasafasa na nini, unakwenda na kutizama, unataka ngapi? Milioni 7 anakupa, unaleta milioni 8 kwa mwezi, unaleta milioni 8 kwa mwezi. Anakuambia nataka uniambie ubaya uko wapi? Kuna kijana mmoja katika Samiriyin kule Kanyosha aliwamaliza wakina mama wote. Alikuwa anawapa milioni mbili mbili, wanakwenda Uganda. Ule wakati Uganda inashamiri. Niliapa msikitini, wallahi atakaye ongoka katika maisha yake kwa hilo jambo, basi dini itakuwa imesema uongo. Walishaka wote maskini. Anawapa milioni 2, wanampa milioni 2 na 200,000 kwa mwezi. Walikuwa wanisikii hapo mwanzo mwanzo, ndio nafika Kanyosha, hawasikii. Na wafunza jamani, ni makosa, kaambia hapa. Maana wao wako na tabia kusema bifu, jamani mtakufa kweli kweli. Hii hali sio yenyewe, haikubali katika dini. Wanakata. Wallahi Mwenyezi Mungu aliwamaliza wote, sio aliwaua. Waliisha na wengine wakauza hata nyumba zao. Nikwambia bado vita inaendelea. Mungu alisema fadhanu bi'ardi min Allah, andaeni ni vita hii mnapigana na Mungu. Namjua mmoja alisema wallahi, lakini ni dua ulituombea bado. Nikamwambia hapana, ni vita ya Mungu mlienda kupigana. Maskini tulikuwa majirani, akauza kwake. Baada ya kuomba sasa kwenda kule, akauza kwake, akasema nauza kisha nibakize ndogo. Ni kweli akauza akabakiza ndogo. Akenda pangine akauza, maji yakawa yameshambulia maskini. Ananiambiaga huko na mdomo mbali, nikamwambia hapana, aya ndio ilisema fadhanu biharbi min Allah, mlikwendaga kuwagusa Samiriyin wako kule Kanyosha, walimaliza watu. Walimaliza watu kuwapa milioni 2 na 200,000. Haiwezekani hiyo biashara hairuhusiwi. Acheni, mmetangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna dawati alma'thura, hii dua imepokelewa, yaqwi au yuqawi atharaha wa tukabbir wa takabbur faidataha bihasabi fahmi almar'i laha wa ma'rifati madluliha. Hivyo Waislamu athari zake zinakuwa kubwa na faida zake ni nyingi mno pindi mtu atafahamu kile ambacho anakiomba. Siku zote ukifahamu kile ambacho unakiomba, athari inakuwa kubwa. Na hapa nawageukia maimamu wanaosalisha tarawih. Wengi wanatuombeaga dua hawajui wao wenyewe maana zake, hawajui, wanatuombea dua. Mmoja nilisalia baada ya kuwa ndo kiongozi wa msikiti wa Kanyosha, ndo msikiti mkubwa Sakabe, mimi ndo kiongozi. Alikuja imamu yuko anasalisha, akasema watu wakamwambia dua zako bali fupi fupi, tunataka kumaliza mwezi wa Ramadhani, leta dua. Alileta dua, akafika anatuombea laana katika dua maskini. Allahumma kun alaina wala takun lana, Mwenyezi Mungu tulani wala usi pamoja na sisi. Nikamwambia kuanzia leo hautarudiaga tena kusalisha. Sisemi chenye umeomba, lakini kuanzia leo utarudia kusalisha. Mwingine nikamwambia huko unaomba dua gani? Tulikuwa tunajenga msikiti, ndio tuko tunataka kuwezeka, akatuombea dua Allahumma ghithna, Mwenyezi Mungu tupe mvua. Nikamwambia wallahi lazim, hivi wewe una akili gani ya kuomba hiyo dua? Atupe mvua, tuko tunajenga. Haya ni matatizo. Maimamu wengi wa tarawih wanaomba dua ambazo sio mathura, hazikupokelewa. Na utasikia hata kwenye nini wanaomba dua, dua mbaya, dua mubtada, zina ubida ndani. Watijani walituletea matatizo, wanaomba dua Allahumma ya sattaru tasattarta, sijui vitu gani, kadhiban masura, uongo. Vyote hivi vimo katika kwa maimamu, lakini dua inakuja na athari kubwa kwa sababu wewe mwenyewe umejua maana yake, umejua maana yake. Unasikia Maka mtu anaomba dua Abdurrahman Sudaisi ambaye hivi sasa viona au wasailul ilam Nini za kijamii zinazungumza uongo ya kuwa eti amekimbia Saudia. Waislamu simu hivi ni mtihani, eti ameshakimbia Saudia, walitaka kumfunga kwa kutoa khutba. Uongo mtu. Rahman Sudaisi akigali Saudia na ndio mkubwa wa misikiti miwili, Masjidul Haram na Masjidu An-Nabawi. Alikuwa akiomba dua mwezi wa Ramadhani, anamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tunakuomba utujibu, na kama utatujibu utuambie nani atatujibu, kwa sababu si hatuna wengine wa kutujibu. Anakaa chini analia sana, anamwambia Mwenyezi Mungu, na ndio ilikuwa usulubu wa maswahaba wanaomba Mwenyezi Mungu. Amr ibn al-As alimuomba Allah, Allahumma inni uhibbuka wa in kuntu asika, Mwenyezi Mungu mimi nakupenda hata kama nakuaga na kuasi. Tatizo sio kumwasi Mungu, tatizo utatoka aje katika lile jambo akusamee. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa akiomba dua, anamwambia Mwenyezi Mungu, unaona jinsi wako wanasema kuwa utanisamee, na kuomba unisamee kwa sababu wako wanasema utanisamee. Allahumma innahum yaquluna lan taghfira li faghfir li, Mwenyezi Mungu wako anasema eti utanisamee, na kuomba unisamee. Maana watu walikuja kumuona yuko katika sakaratul mauti, walikuwa wengi kweli kweli, na kila mmoja alikuwa anasubiri afe afike anafanya nini, aingie motoni. Kabla ya kufa alisema maneno yake makali, tadhakkartu man yabki alayya falam ajid siwa sayfi warumhu rudaini bakia. Mimi niko natizama watu, sioni hata mmoja atanilia mimi, wote hawa watafurahi kwa kifo changu, lakini huyu upanga na mkuki ambao niliutumia vinaweza vikanililia. Alisema hayo maneno. Kumaliza ndio akamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma innahum yaquluna lan taghfira li faghfir li, Mwenyezi Mungu wako anasema utanisamee na kuomba unisamee.